Katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na sehemu ya 14 ya ushuhuda wa Moses Lushiku. Ni mimi msimuliaji wako na mtafsiri Veronica Mushi. Sehemu hii ya 14 inazungumzia mkakati wa Lusifa kuwateka wanadamu kupitia simu za mikononi na teknolojia. Mchungaji Moses Lushiku anafichua alichokiona na kusikia katika mkutano wa Lusifa katika mbingu ya pili. Leo tutazungumza juu ya ushirika wa ulimwengu wa bahari. Tutajadili kile nilichosikia kutoka katika mdomo wa Lusifa kuhusu simu za mikononi katika mbingu ya pili wakati wa mkutano wa miezi 6. Tulipokuwa katika mkutano katika ulimwengu wa pili, nilimsikia Lusifa akisema, hebu watumishi wangu wote na mawakala wanasayansi wasimame. Kisha nikaona wasayansi wengi na mataifa yote na jamii zote kutoka duniani kote wakisimama. Kisha Lusifa akasema, tutatumia na kuwadanganya teknolojia ya simu za mikononi ili kuwafanya wanadamu wote kuwa watumwa, kwani hatuna hata mmoja wao anayeweza kufanya bila simu ya mkononi. Nilimwona Lusifa akiwa ameshika kitu sawa na kibodi cha simu ya mkononi. Kisha Lusifa akainua mkono wake na ubao ukatokea. Kisha kutoka kwenye ubao huo Lusifa akaanza kuwaeleza wanasayansi wa kidunia fumbo kuhusu kudhibiti binadamu kupitia teknolojia ya simu. Kwa kweli Lusifa alisema kuwa mpangilio wa uwekaji wa funguo huficha msimbo wake wa siri 666. Acha nisome kifungu cha Biblia kisha tutaendelea. Ufunuo 13:16 hadi 18. Kifungu hichi kinakisoma kinahusiana na kile nitakachozungumzia leo. Naye anawafanya wote wadogo na wakubwa, matajiri na maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa kwenye mkono wao wa kuume au kwenye paji ya nyuso zao, nao huweka kwamba hakuna mtu atakayeweza kununua au kuuza isipokuwa yeye aliye na chapa hiyo. Lazima wawe na alama, jina la mnyama huo au nambari ya jina lake, ili waweze kununua au kuuza, isipokuwa wameipokea chapa hii, yaani jina la yule mnyama au hesabu ya jina lake. Hii linataka hekima, mtu aliye na ufahamu na ahesabu hesabu ya mnyama huyo, kwa maana hesabu ya mwanadamu, idadi hiyo ni 666. Lusifa akasema, tutawahadaa na kuwashawishi wanadamu kutoka kwa funguo za simu za rununu. Tumefaulu kutambulisha nambari yetu ya siri 66 ndani. Kisha nikaona Lusifa akianza kufanya hesabu ya hisabati na maonyesho mbele ya wanasayansi hawa. Lusifa alikuwa akitumia funguo za nambari, marekebisho yao, uwekaji, na alijumlisha kila safu kwa matokeo ya 666. Teknolojia ya simu inategemea muhuri wa Antichrist au alama ya mnyama 666. Kaka au dada, unaweza kufanya hesabu peke yako, utaishia na nambari ya Lusifa 666. Mwanadamu anapopiga simu hushikilia simu zao kwa mkono wa kulia na kuiweka kwenye masikio yao, ambayo inampa muda wa kulinganishwa na mfupa wa mbele, ambapo mwanadamu watapokea alama ya mnyama wakati wa dhiki kuu. Kwa hiyo nilijifunza kwamba simu kwenye mkono wako ni kama alama ya 666 mkononi mwako, na simu kwenye sikio ni kama alama kwenye paji ya uso wako. Mpendwa, nilistaajabishwa na maandamano ya Lusifa. Baada ya hapo nilimwona Lusifa akiita pepo. Alikuwa na umbo la mnyama mkubwa, na Lusifa akamwambia, nilikuagiza chukua jukumu la mawasiliano na teknolojia ya simu na kuiunganisha kati ya ufalme wa bahari na ulimwengu wa kimwili. Kwa Kifaransa mazungumzo yote huanza kwa neno alo. Huu ni ujanja wa Lusifa unaomaanisha majini. Kweli teknolojia ya simu ya mkononi inategemea ustaarabu wa chini ya maji. Kila simu inayoenda huko kwanza, kila mazungumzo ambayo wanadamu wanayafanya kwenye simu huenda kwanza kwenye gridi ya udhibiti wa seva kuu chini ya maji. Na pepo huyu anayefanana na jini, pepo huyu anawajibika kwa seva kuu ya chini ya maji ambayo inadhibiti trafiki inayofanywa duniani na wanadamu. Jina la mnyama huu ni Halloween. Je, Serikali ya shetani inafanyaje kazi? Ameunda utatu. Katika utatu huu kuna pepo watatu. Ya kwanza inalenga kuharibu uwezo wa kiungu uliowekwa ndani ya mwanadamu. Jina lake ni Apolioni. Baada yake kuna pepo ambaye anahusika kusababisha kifo na kuongoza roho kwenye ulimwengu wa chini. Anaitwa Beliari na Nikeli. Baada yake kuna malaika aliyeanguka katika sura ya mwanamke, anaitwa Malkia wa Mbinguni na anasimamia teknolojia. Anatumia kama zana ya kuwaloga wanadamu kupitia malaika huyu wa mbinguni. Lusifa anadhibiti ulimwengu wa teknolojia na IT. Malaika huyu aliyeanguka anadhibiti ubongo wa kompyuta kuu ya chini ya ardhi ambayo iko katika ustaarabu wa baharini. Anawajibika kwa maendeleo ya haraka ya teknolojia duniani. Hapa nacheka, Lusifa alipobuni Project 2000 alituambia kwamba Wakristo wako nje ya uwezo wake na hawezi kusoma mawazo yao. Kujua mawazo ya Kristo na kusoma mawazo yao, aliwafanya watumishi wake wanasayansi kubuni simu na vifaa vya mkononi. Najua kwamba karibu kila mtu ana simu sasa, lakini nifuatilie vizuri, wakati wowote unapopiga simu, kwanza inaingia katika ulimwengu wa giza kabla ya kumfikia yule unayempigia. Ulimwengu wa giza husikiza simu yako mbele ya watu unaowaita wasikie. Teknolojia ya simu inafanya kazi na alama ya mnyama 666. Kwa mfano, katika nchi yetu hapa tuna mitandao mingi ya simu, lakini kuna mitandao mikuu miwili, mtandao wa Vodacom na mtandao wa Zain. Mitandao yote miwili hutumia satellite sawa. Ukichukua nambari zao za huduma kwa wateja na ukafanya jumla, utaishia na 666. Zain ni 111 na Vodacom ni 555. Sasa unaweza kuongeza jumla ikawa ni 666. Mtandao. Kila anwani ya mtandao huanza na www. Hii ikimaanisha 666. Shetani ni mjanja, hatutaki kuwa wajinga kwa hila zake. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi tu endelee kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi ili ziweze kuwasaidia katika vita hizi za kiroho. Na katika sehemu hii ya 15 tutazungumzia mikakati ya Lusifa dhidi ya nyumba za Kikristo kupitia sanamu, michoro na kazi za sanaa. Mikakati ya Lusifa dhidi ya nyumba za Kikristo kupitia sanamu, michoro na kazi za sanaa. Mungu akubariki sana, na endelea kusubscribe katika channel ya Shuhuda za Kweli, lakini pia share zaidi kwa watu wengi shuhuda hizi.